Na katika taarifa nyingine, Rais Paul Biya ambaye ameongoza Cameroon tangu mwaka 1982 amepata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa rais ambao umegubikwa na utata. Serikali imeimarisha usalama katika mji mkuu, machafuko yakiripotiwa katika sehemu zenye mzozo wa watu wanaozungumza lugha ya Kiingereza na Kifaransa. Baraza la Katiba lenye idadi kubwa ya watu watiifu na waaminifu kwa Biya limetangaza Jumatatu kwamba Biya alishinda uchaguzi wa Oktoba 7 kwa asilimia 71.3 ya kura zilizopigwa katika uchaguzi uliogubikwa na madai ya wizi wa kura, idadi ndogo ya wapiga kura na vurugu. Kiongozi wa baraza la kikatiba Clement Atangana amesema kwamba mpinzani wake Biya, Maurice Kamto, amekuwa wa pili kwa asilimia 14.2 ya kura. Uchaguzi ulitatizika katika maeneo mawili yanayokaliwa na watu wanaozungumza Kiingereza, ambako serikali inafanya msako mkali unaotajwa kuwa wa kikatili dhidi ya vurugu zilizotokea na kuvunja haki kwa wanaozungumza Kiingereza. Chini ya asilimia 5 ya wapiga kura walijitokeza katika maeneo hayo yenye ufuasi mkubwa wa upinzani. Kamati ya kikatiba ilikuwa imepokea malalamishi 18 yaliyotokea wakati wa uchaguzi na imetupilia mbali malalamishi yote. Tangazo la ushindi wa Biya haliwezi kupingwa.
L'émotion, l'excès de joie.
Nimejawa na hisia ya furaha kwa sababu chama tawala kimeshinda, lakini sote ni raia wa Kameruni. Tunapaswa kuishi pamoja. Chama tawala kimeshinda, ni sifa kwa nchi yetu, sababu sisi sote ni wa Kameruni.
Nous sommes heureux que le peuple camerounais ait voté.
Tunafurahi kuona raia wa Kameruni wamempigia kura Paul Biya. Paul Biya ni mtetezi wa amani, mafanikio, maendeleo na watu kuishi pamoja, sababu hakubaliani na watu wanaopendekeza kwamba watu wa kaskazini wasiongei na watu wa kusini, aidha watu wa magharibi wapingane na wale wa mashariki. Anatuona sote kama wanandugu wa familia moja, na hii ndiyo sababu tulimchagua kama rais wetu.